Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat, arraqibi ala kulli insan alladhi la ya'zubu an ilmihi mithqala dharratin fi samawati wal ardi, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya'i wa ala alihi sadatul asfiya wa ala ashabihi qadatul atqiya, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa tukufu ya Al-Hidayah, leo nitazungumzia kuhusiana muraqaba wal muhasaba. Muraqaba ni kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, wal muhasaba, na muhasaba ni kuhesabiwa, kwa maana hiyo kule kujihesabu mtu mwenyewe. Kwa anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista, tutaweka mizani kwa uadilifu, liyaumi alqiyama, siku ya Kiyama, fala tudhlamu nafsun, haitadhulumiwa nafsi yoyote, shay'an, kitu chochote, wa in kana mithqalu habatin, ijapokuwa ni kiasi cha uzito wa tumba, yani punje ndogo, min khardalin, ya khardal, ataina biha, tutaileta bwana. Ataina biha, tutakuja nayo siku ya Kiyama. Wakafaa bina hasibin, na imetosha kwetu sisi kuwa ni wenye kuhesabu. Hapa katika aya hii utagundua wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuachia kitu chochote ambacho amekifanya mja, siku ya Kiyama kitaletwa na atahesabiwa kwa jambo hilo dogo ambalo amelifanya. Waqala Allahu ta'ala fi surati al-Kahfi, na amesema Mwenyezi Mungu ndani ya surati al-Kahfi aya 49, wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma lihadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Anasema waudhia alkitabu, na yatawekwa madaftari ambayo yameandikwa amali zao. Basi baada ya kuwekwa mbele yao madaftari yale, fatara almujrimina, utawaona wale waovu, mushfiqina mimma fi, ni wenye kuogopa yale madaftari yao kutokana na yale yaliyomo ndani ya madaftari hayo. Wayakuluna, na watasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, vina nini vitabu hivi jama? La yughadiru saghiratan wala kabira, havikuacha hata jambo dogo wala jambo kubwa, illa ahswaha, ila daftari hili limeyadhibiti hayo mambo. Wawajadu ma amilu hadhiran, watayakuta yale walioyafanya hadhiran, yenye kuhudhuria. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hata mdhulumu bwana wako mtu yoyote na chochote alichokifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'i tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida Wayuhadhirukumullahu nafsa, anasema siku ambayo itakuta kila nafsi jambo ambalo imelifanya miongoni mwa kheri, muhdharan, lenye kuhudhurishwa siku hiyo, wama amilat min sui, na lile ambalo nafsi yake yani mwanadamu mwenyewe jambo hilo imelifanya nafsi yake, min suin, miongoni mwa mambo maovu, basi tawaddu lau anna bainaha wa bainahu, itatamani nafsi yake lau pangekuwa kati ya hilo kosa alilolifanya, hilo jambo alilolifanya, wa bainahu, na kati yake huyo mwanadamu, amadan baida, pangepatikana masafa marefu, asingekutanishwa na amali yake hiyo. Wayuhadhirukumullahu nafsa, na anatahadharisha ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi yake. Kwa hapa anasema qala alqail, amesema msemaji mmoja, faman hasaba nafsahu qabla an yuhasaba, mwenye kuihesabu nafsi yake hapa duniani kabla hajahesabiwa, khafa fil qiyama hisabu, basi itakuwa nyepesi siku ya kiyama hesabu yake. Wa hadhara inda suali jawabu, na litahudhuria wakati wa kuulizwa jawabu lake litakuja bila kupepesa, atajibu tu. Wa hasuna munqalibuhu wa maabu, na yatakuwa mazuri marejeo yake. Wa man lam yuhasibu nafsahu, na ule asiyeihesabu nafsi yake hapa duniani, damat hasaratuhu, basi zitadumu hasara zake mpaka siku ya Kiyama. Watalat fi arasati alqiyamati waqafatu, kutarefuka katika viwanja vya Kiyama kusimama kwake, atakaa muda mrefu sana huyo mtu. Waqala Sufyanu Thauri, amesema mwanachuoni huyu Sufyanu Thauri, alaika bilmuraqaba mimman la takhfa alayhi khafia, shikamana na kujichunga. Muraqaba manake ni kule kujichunga hata kama uko peke yako pale, usione kwamba Mungu hakuoni. Huo ndio muraqaba. Kwa anasema Sufyanu Thauri, shikamana na kujichunga wewe kwa yule ambaye la takhfa alaihi khafia, halijifichi juu yake lenye kujificha. Wayurwa anna Allaha yaqulu lilmalaikati antum muwakiluna bidhahiri, imepokewa riwaya kwamba Mwenyezi Mungu huwa anawaambia malaika wake, antum muwakiluna bidhahiri, nyinyi malaika wangu, nyinyi ni wenye kuwakilishwa kwa kuandika mambo yaliyo dhahiri. Wa ana raqibu ala albatin, na mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe mimi ndio mwenye kuchunga batili, kutazama ndani yake mtu namna gani huyu. Kwa hiyo nitaendelea kueleza darasa hili la muraqaba walmuhasaba. Muraqaba lake ni kujichunga na kujihesabu mwenyewe. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.